Mwanangu njoo nyumbani mara moja, askari wangu. Fasta. Mambo asiwe mengi, nimekwambia fasta mwanangu njoo. Kwa hiyo wadogo zangu ndio hivyo, naomba mnisaidie. Yaani hapa huo msala nyinyi ndio wakunisaidia kwa sababu nyinyi ndio wadogo zangu wa kitaa.
Oa, huo msala kuua huo. Niacheni wanangu huo so, oa mchukulie poa kifo wanangu, mchukulie poa wanangu.
Oa wewe unataka kuondokaje? Vipi mwanangu, bwana kama unataka kunitema mwanangu, unajua mwanangu unajua nakukubali. Mbona unataka kunitema sasa kwenye soko kama hili? Tumsikilize kwanza amalize kwanza tukipoze yake, sio leo tumuelewe. Sio zile pale. Tunakusikiliza bro.
Yaani kama nilivyokuambia ni wadogo zangu nyinyi ndio wakunisaidia. Yaani yule demu tu anapoingia geto, naenda kumchukulia zagazaga narudi nakuta amekufa. Nikasema hapa mimi cha msingi ni wa ndugu zangu akanisaidie.
Oa. Oa jomba, kwenye masuala ya kifo hatuna msaada wote na wewe mjomba oa. Tujikatae mjomba.
Oa mjomba, sema nini? Wewe utanisamee bwana, sio zile pale. Wewe utanisamee kwenye.
Yaani hata wewe ndugu yangu, nimekuja kukutoa kituo cha polisi, tena nimejifanya kama mimi wewe mdogo wangu. Nimejivesha ukaka ili utoke rafiki yangu, afu leo sasa hivi unakuja kunishinda mimi kunisaidia. Unamsikiliza mwenzako na minywele kama mishumaa rafiki yangu.
Kwa hiyo mwanangu ataka msaada afu nanicharazia mimi na nywele kama mishumaa uongo.
Sio nakuchalazia, sio nakuchalazia ndugu yangu.
Oa.
Yaani hapa Zungu shukuru yule alomwibia simu, mimi ni mjomba wangu.
Bro, wewe utajua mwenyewe kama mjomba wako na nani yako. Kwa hilo brother, mimi nitoe bwana, nakuomba nitoe. Oa, kibisa tucheze.
Atakusaidia beberu.
Wala kibisa. Zungu. Mjomba.
Salamu alaykum.
Wa alaikum salam mjomba.
Nini tatizo?
Mjomba, tatizo sio la kuliongelea hapa. Twende ukaone.
Hebu niambie bwana, wewe umenitoa huko mkiki mkiki na simu na kuja hapo unaniambia tena nifike mpaka nyumbani kwako. Au huko nyumbani kwako kuna kitu gani kimetokea? Niambie mimi nijizatiti vipi wakati nafika pale.
Wewe twende ukaone tatizo nilokuitia, twende ukalione.
Kwa hiyo umenitia nini hapa?
Mjomba, mimi bwana amenitokea matatizo. Na matatizo yanaponitokea mimi sina ndugu yoyote wa kunisaidia zaidi yako wewe mjomba. Tena umebakia mjomba mmoja tu tangia alipofariki mama yangu. Na mama akasema kabisa tatizo lolote litalokukuta basi muone mjomba wako. Mjomba bwana, mimi nimempata msichana, lakini cha kushangaza nimeenda nje mara moja, kuna vitu aliniagiza nimchukulie, narudi hapa na kuja kumwamsha na kuta amki amefariki mjomba. Sasa mimi mjomba nitamwambia nani mjomba wangu? Naomba nisaidie mjomba. Naomba nisaidie sana mjomba.
Yaani Mbwego, mwezi huu mtukufu wa Ramadhani unaingiza mwanamke ndani, tena ukizingatia ni kumi la mwisho, kumi la Lailatul Qadr, haujali.
Nisaidie mjomba bwana, nisaidie mjomba wangu.
Hebu nenda kalete maji kwenye kikombe.
Maji.
Sikia, hakuwa amekufa.
Ndio.
Huyu naye kafuata nini? Au ndio mnataka kolabo?
Ha, kolabo. Binti, ina maana upo tayari kufanya jambo hilo hata na wanaume wawili?
Hela yenu tu.
Kwa hiyo ina maana wewe unatoa mwili wako kwa pesa. Haya, kakupa shilingi ngapi?
Wewe mwenyewe mgaigai alisema atatoa na mpaka sasa hivi bado hajatoa. Nashangaa tena hapa nakutana wewe umekuja. Kwa hata sielewi mnatakaje.
Sasa sikiliza nikwambie kitu binti. Huu ni mwezi mtukufu wa Ramadhani. Na licha ya mwezi mtukufu wa Ramadhani, utu wako wewe ni wa thamani sana. Jali utu wako kuliko kitu chochote. Hauwezi kutoa utu wako kwa sababu ya pesa. Jijali, Mungu alivyokupa utu wako wewe, alikuthamini sana. Ukiuza utu wako ni sawa na umemuuza Mungu. Fata vile dini yetu ya Kiislamu inavyotaka. Funga mwezi mtukufu wa Ramadhani, fanya toba.
Kwa hiyo pesa hiyo umenipa ndo kwa ajili ya kolabo, mbona wajizungusha? Mimi sikuelewi, na watu unaongea sana.
Sikiza nikwambie kitu binti. Mimi akili yangu haipo huko kabisa unapowaza. Hiyo nimekupa ikakukimu mahitaji yako. Lakini unapotoka hapa hakikisha unaenda kufanya toba. Toba ya kweli kwa haya unaoyafanya. Na ikikupendeza, acha kabisa mambo hayo unaoyafanya.
Jamani, supu ishaingia ndazi. Kwenye biashara tena kaja na ustazi kiboko. Aya, nashukuru sijafanya kazi lakini nimepata hela kwa elimu.
Mjomba, nikuhusie kitu kimoja. Huu ni mwezi mtukufu wa Ramadhani. Hili ulilolipata hapa ni jaribu. Na Mwenyezi Mungu akikupa jaribu, ina maana mtihani kamili unakuja. Hiyo ni ishara tu kwamba anakupa onyo ukafanye toba. Naomba ukitoka hapa, nenda kafanye toba, mrudie Mungu wako, fanya toba ya kweli kwa haya maovu uliyoyafanya. Dada yangu alivyoniachia wewe, nilijitahidi sana kukuweka katika mpangilio sahihi. Ukawa unajishughulisha na shughuli zako ndogo ndogo, lakini mwisho wa siku ndo unaangukia huko kwenye maovu. Labda tu nikwambie kitu kimoja, usipomuomba Mungu ujanani, uzeeni utakuwa ombaomba. Sasa ni lipi heri? Uombe ujanani umwombe Mungu, au uwe ombaomba ukiwa mzeeni uombe wanadamu? Maamuzi ni ya kwako. Kama itakupendeza, baadaye muda wa swala nitakuja kukupitia twende msikitini.
Allahu akbar, Allahu akbar, Allahu akbar, Allahu akbar.
Sheikh Musa, assalamu alaikum warahmatullahi wabarakatuh.
Wa alaikum salam wa rahmatullahi ta'ala wa barakatuh.
Kisa kidogo. Mfalme Harun Rashid siku moja alisafiri na Aba Yusuf. Huyu Aba Yusuf ndiyo mtu wa kwanza kuitwa kadhi, kadhi al-qudha, na huyu alikuwa ni mwanafunzi wa Imam Abu Hanifa. Sasa walisafiri wakafika katika msikiti, ikabidi waswali. Sasa Harun Rashid kwa sababu ni msafiri, akaswali raka mbili zake, akatoa salamu, kisha akaondoka. Inajuzu hiyo. Mfano swala ya raka nne, mtu ni msafiri, anaswalisha raka mbili zake, yeye anatoa salamu, anaondoka, wanaobakia wanaendelea na swala. Sasa Aba Yusuf ikabidi atangaze mule msikitini, akasema jamani, Amirul Mu'minina ni msafiri, ndio maana akaswali raka mbili zake kisha akatoa salamu. Nyinyi mliobaki endelezeni swala zenu, msikate swala. Sisi ni wasafiri pamoja naye, ndio maana na sisi tumetoa salamu, lakini nyinyi mlobaki endeleeni na swala. Sasa kuna watu walikuwa wanamchukia Abu Yusuf na wengine walikuwa wanamchukia mpaka mwalimu wake Abu Hanifa. Yule bwana akamwambia, ya Aba Yusuf, nahnu a'lamu minni wa min shaykh, sisi tunajua kuliko hayo unayotuambia wewe pamoja na mwalimu wako. Tunajua kuliko unavyotufundisha, tunajua kuliko hata huyo aliyekufundisha. Unakuja kutufundisha sisi mambo ya fiqh hapa? Aba Yusuf akamwambia, lau kunta a'lamu minni la takallamta fi swala, ungekuwa unajua kuliko mimi usingeongea katika swala. Sisi tunaongea kwa sababu tumemaliza raka zetu, wewe una raka mbili bado unaongea nini? Wala huna unachokijua. Kwa hiyo ni majibu fulani ya kumfanya mtu azibe mdomo.
Unajua bwana Sheikh Chagama, mimi navipenda sana visa vyako kwa sababu kama mtu ni mwelewa na ni mwenye hekima, huwezi kuacha kupata funzo kutoka katika kisa chochote kinachotoka kwa Sheikh Chagama.
Kama hapo kisa chako hicho bila shaka yoyote kimenifunza kwamba ujuaji sio kitu kizuri na haupaswi kujua zaidi kupita aliye juu yako.
Sawa dakta sana. Na kuna wakati tukikutana kama hivi tunapeana visa, lengo la kuweza kupeana elimu kidogo, kuweza kuzidishiana vitu na histori za watu wa zamani walivyokuwa wakiishi. Basi
Bwana Mbwego, huyu ndio Shehe Chagama. Yaani ukisikia shehe wa visa vinavyofunza ni huyu hapa. Yaani kisa chake ukikisikiliza kama ni mtu mwelewa, lazima utoke kwenye upotovu uje kwenye mstari mnyoofu. Kwa hiyo bana, penda sana kufuatilia visa vya Shehe Chagama. Lazima utaacha maovu maovu yako yote na utafuata vile ambavyo dini yetu ya Kiislamu inataka. Kwa hiyo penda sana kujifunza kupitia shehe wetu huyu Shehe Chagama.
Huyu kijana ni mgeni msikitini eh?
Naam, naam.
Anaonekana tu kofia yake. Karibu bwana.
Bwana mimi nashukuru. Mimi bwana nashukuru kwa kumuona Shehe Chagama. Pia niliwahi kuwasikia kuna watoto wanasema kisa kidogo, mmoja akasema huyo kama Shehe Chagama, kumbe Shehe Chagama yenyewe ndio huyo.
Naam, ndio huyu mtu wetu maarufu sana hapa mtaani. Ukipita Shehe Chagama utasikia tu watu wanaitikia kisa kidogo. Yaani ukita Shehe Chagama watu kisa kidogo.
Assalamu alaikum.
Wa alaikum salaam.
Wa
Ya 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 mashallah ya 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 mashallah ya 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 mashallah ya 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 mashallah.
Mjomba,
mjomba.
hivi unafikiria nini kuhusu kuoa?
Usikuoa? Kiukweli mimi mjomba bwana bado sana. Bado sana. Maisha yenyewe si unaona maisha yangu yalivyo haya mjomba.
Kwa hiyo hiyo kazi yako ndo sababu ya wewe kutokuoa.
Ndio maana yake mjomba mi bado. Yaani kiufupi mi bado. Yaani bado nipo sana. Bado kidogo mjomba kuoa kiukweli.
Na unafikiria nini kuhusu yule binti tuliyokutana naye? Kwani hakufai yule umoe?
Mjomba, yule binti alonitafuta matatizo leo nikaja kukuita. Usichokijua wewe mjomba, yule binti nimekutana naye huko jaribu mpakani kwenye mabanda ya Gongo, na yule alikuwa anaruka kijoti. Yule mpaka mimi kanikimbia baada ya kumwona mwenzangu kaenda kujuka kijoti, najisubiria na mimi tena nije kuruka kijoti, kanikimbia, ndo nimeonana naye leo, na leo hii ameniletea matatizo.
Shoga yangu.
Shoga yako nani mbea mkubwa? Ehe, alokutuma bibi yao nitangazie mimi najiuza nani? Nakuuliza alokutuma nitangazie mimi najiuza nani?
Shoga yangu, hizo habari kakwambia nani?
Eh?
Hizo habari jamani.
Kakutuma nani? Sasa nakuonyesha kama mimi leo chizi.
Subiri kwanza, subiri.
Nataka nikuonyeshe kama mimi leo nimechanganyikiwa. Ole!
Sio hivi. Maina, tulia, tulia.
Alokutuma nani?
Tulia. Nani kwanza kakwambia?
Osa ajifanya mbea.
Subiri kwanza.
Ajifanya mbea.
Maina, nikwambia hizo habari za
Yeye kamwambia Mbwego mimi najiuza.
Nasemaje?
nani
Naomba nisikilize
Kamwambia Mbwego mimi najiuza, mimi najiuza.
jamani, nisikilizeni kwanza.
Eh?
Maina, nisikilize nikwambie, mimi sijamwambia mtu. Kwani hayo maneno umeyasikia wapi?
Wewe mwambia Mbwego.
Kwa nini watoto wa Kiislamu mnagombana mwezi mtukufu wa Ramadhani hali ya kuwa watu wapo kwenye saumu? Nyinyi mnapigana, mnazalilishana. Kwa nini? Hamjui kama mwezi unaheshimiwa? Nyinyi mmekaa hadharani mnapigana. Wewe kwa nini unafanya hivyo wewe?
Mimi sijafunga ustazi, na nasemaje? Ugomvi haujaishia hapa. Popote nitakapokuona mimi nalianzisha.
Na unaonaje kama atakuwa shangazi yako? Yaani ni muoe mimi.
Yaani mjomba tena wewe mwe yule binti, sifa zake zote nilizokupa hujazilizia. Yule hafai kabisa, yule hafai kabisa mjomba. Mbona unielewi mjomba wangu? Mimi mjomba wangu wewe nakupenda.
Unajua hakuna mwanadamu aliyeumbwa akiwa kamili. Mi naamini anaweza kubadilika. Anaweza kuelimishwa na akaelimika na akabadilika.
Mjomba wangu mimi nakupenda mjomba. Au nataka uje kupata maukimwi huko mjomba? Mimi atakuja kunisaidia nani mjomba? Yule hafai kabisa, hafai kabisa, hata kuolewa, hata kuishi na mwanamume hafai.
Sijamaanisha sana, lakini ni kwamba tu hakuna mwanadamu utamkuta ameshuka mbinguni kama malaika.
Wote huwa tunaumbwa na madhaifu. Haimaanishi kwamba ndo ningekutana naye au ndo ningemuoa bila kufanya vipimo. Lazima tungefanya vipimo ndo mambo mengine yangeendelea. Na hakuna, elewa tu hilo kwamba hakuna mwanadamu aliyezaliwa mkamilifu mjomba. Na kiukweli kama ungeniambia kwamba utamuoa yule, mi ningepambana sana juu chini nikulipie mahari, yani nikuolee wewe, na ningekufungulia hata kijisehemu cha biashara ili uweze kujikimu maisha yako vizuri ukiwa na mwanamke yule. Wanawake wanabadilishwa.
Kwa hiyo pote pote.
Yaani tangocha kama mimi chizi nimechanganyikiwa.
Maina, wewe ni rafiki yangu, tena rafiki yangu kabisa, ni shoga yangu wa damu. Siwezi kukutangazia kitu chochote kibaya. Na huyo mbwego anayesema kwamba mimi nimekutangazia maneno, itakuwa ni yeye mwenyewe. Na hapa kwa Mwenyezi Mungu wangu, huu mwezi wa Ramadhani, kama mimi nimekutangazia maneno hayo unayoyasema, Mwenyezi Mungu ndo shahidi, atanilipia.
Au itakuwa kweli hajaongea haya maneno. Mbona amepoa hivi? Au yule mbogo ananichezesha mimi mchezo? Na kama ndo yeye naenda kumwanzishia yeye atanijua.
Mwenyezi Mungu tusamee waja wako, tunakukosea, tunapigana mwezi mtukufu wa Ramadhani. Watu hapo misikitini wanapigana kukutaja wewe, kumbe kuna watu huku wanapigana pasi na sababu zozote za msingi. Lakini tusamee, ndo waja wako, tuna mapungufu, wewe peke yako ndo umekamilika. Kisa kidogo. Tajipa kisa mwenyewe, ngoja niondoke.
Swala ni swala.
Ehe, nilikuwa kuna kutafuta wewe, wewe dume dada wewe. Wewe mwanaume kwa nini mbea wewe eh?
Binti sikia. Binti kuna shida. Hebu achia kwanza.
Huyu ndugu yako mbea, ushanielewa eh? Ananitangaza mimi najiuza, akamsingizia shoga yangu Maya, kumbe sio Maya. Yeye dume dada ndo katangaza mimi ninajiuza. Kama yeye mtangazaji sana angefungua kipindi apate kusikilizwa vizuri. Wewe ni mbea mwanaume, wewe ni mbea. Unakaa mwanaume mzima unatangaza habari za watu. Wewe inakuhusu nini? Wewe inakuhusu nini? Kwa kujiuza najiuza mimi. Pumbavu wewe. Sikia shia nikwambie. Mimi kwa najiuza. Lakini sio kama mimi napenda kujiuza, ila hali ngumu ndio maana nipekee mimi nifanyeje? Mimi nijiuza. Sijui ushanielewa? Yaani mwanaume ambaye hana baya ni wewe peke yako ulionipa hela bila kufanya kazi yoyote. Lakini wanaume wote waliobakia wanataka kukupe pesa ndio wakupate kukusaidia. Wanaume sasa hivi yani hawakupi msaada mpaka wape mwili. Sijui ushanielewa? Uta understand hivi umepungukiwa 500 tu nauli, unamwona mkaka kaka, naomba unisaidie mwenzako sina nauli. Oh, usijali, twende nyumbani ukapumzike leo, utaondoka kesho. Nitakupa hela ya kula na hela ya nauli. Ufike kule akutumie ndio akupe nauli uondoke. Ndio ujue kama sasa hivi watu hakuna misaada. Wanaume wanataka nipe nikupe. Kwa hiyo mimi ndio nimeamua bora tu nijiuze, mambo yasiwe mengi kwa sababu wanaume hawafadhiliki. Lakini sio kama mimi napenda kujiuza, lakini hali ngumu.
Kwa hiyo dadangu, unamaanisha kwamba ugumu wa maisha ndio unakufanya wewe unauza mwili wako.
Ugumu wa maisha. Ugumu wa maisha sio mimi peke yangu, yaani wasichana wengi. Sio kama mtu anapenda kujiuza, yaani mtu anakuwa hapendi, lakini ukiangalia hakuna kabisa mtu akukusaidia msaada hivyo au kutafutia kazi hakuna. Wanasema kutafuta kazi, kaka naomba unisaidie kazi, anakwambia oh, tufanye hivi ndio nikupe kazi. Mtu unaona mambo asiwe mengi, bora tu ujiuze basi maisha mengine yaendelee.
Na endapo utampata mwanaume wa kukuoa ukatulia ndani akawa anakupa kila unachotaka, upo tayari kwa hilo?
Nikipata mume kunioa, natulia. Na tena nataka huyu ndo nimpe kazi ya kutangaza kama mimi naolewa. Yesu natangaza mimi najiuza. Na siku nikiolewa nataka ushike maiki utangaze mtaa mzima, jamani Maina anaolewa.
Tuifunge Ramadhani yenye Islamia, sote tuwe furahani, swala tano kuzipitia. Tuifunge Ramadhani yenye Islamia, sote tuwe furahani, swala tano kuzipitia. Ibada ndiyo nguzo, ibada ndiyo funguo, ibada ndo kila kitu kwenye hii dunia. Ibada ndiyo nguzo, ibada ndiyo funguo, ibada ndo kila kitu kwenye hii dunia. Tuifunge Ramadhani yenye Islamia, sote tuwe furahani, swala tano kuzipitia. Amesema Rahmani kwenye Qur'ani,